Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Msogee eneo la tukio jamani. Time ndo hii, time ya umbea, mkutane na mimi Mswahili wenu. Mswahili mwenye uswahili wangu pambe tu mjini, sina shida, sio shida zangu, shida zao wao hizo. Ha, mi bado nipo na nitakuwepo. YouTube nako na natamba nako, fanya kama unaona. Saizi ndo nishashiba ugali wangu. Si unajua ule ugali wa Uswahilini wa saa 10, mixa viguu vya kuku vinini kidogo viutumbo, wewe uogopi. Aha, tembele langu la kuongeza damu liko pale pembeni, siku nikijisikia bamia langu nyanya chungu kwa wingi, wewe uogopi, afu unataka kushindana na mimi. Mwenzako mimi nakula vitu OG vya Uswahilini huku, wewe kazi mibaga mipiza, mdomo wote umekutepeta, kuongea kwako mtihani. Kauli zaliwa na udata. Haya ndugu yangu, basi bana, ndo hivyo. Ndo hivyo, ndo nishafika tayari. Yaani ndo nishafika mpaka dakika hii, muda huu, saa hii niko hapa naongea na watu wangu mwenyewe wa YouTube, pambe tu, viji mambo vinaenda. Nginja nginja. Basi bwana, kama wewe mgeni wa chaneli hii, nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Hakikisha unagusa na alama ya kengele ili ninapoposti video nga wewe inakuwa wa kwanza kukufikia. Yaani ile nikiposti tu pwipwa, wewe wa kwanza kukufikia, imekupigia kengele kwa nganga. Madamu Mswahili huyo kashaachia vyombo, kashaachia vitu, nginja nginja. Kwa siku nitakuja niwape umbea afu huku niko bwi. Basi bwana, basi nimewaletea kwenu kaka Ali Kiba, nimemleta leo. Ali Kiba na penzi lake jipya na baby mama wake mpya. Halo. Baby mama sijui kafanya sajali ya mdomo, maana mdomo sijauelewa. Mama mdomo mpana huo, kaa panzi la banda la video. Kaa kwa kweli. Hatari, mdomo umejaa huo, umekuwa tanasha. Hivi kwa nini watu mnapenda visajali sajali visivyokuwa na mpango? Mimi nashangaga mbona sajali za macho hamuongezi, mnaongeza tu midomo, pua. Au waambie wenzangu wa YouTube kuna sajali za macho mimi bado sijazijua. Make naona wakiongeza vipua, wakiongeza midomo, sijui wakiongeza nini, macho ongezeni. Nyinyi si hodari wa kufanya sajali. Dokta, nitanue jicho au nishone jicho liwe dogo dogo. Mbona hamfanyi? Takufia kwenye sajali. Basi bwana, Ali Kiba bwana na penzi lake jipya. Basi bwana, watu wengine bwana, kisa cha kumpandisha Ali Kiba leo, watu wanamchamba sana Ali Kiba na huyu mwanamke aliokuwa naye. Jamani, sio mie watu, maana hamkawii, kuna wengine humu vichwa panzi, vichwa ndimu. Mkishaamka siku kwa mjameza dawa zenu, mnakuja hapa mnaniletea vurugu. Sitaki vurugu zenu, mupo. Angalia video, kula raha, kula umbea, tulia. Kuletea vurugu kwenye komenti hapo. Nyie, nyie, nyie. Bahati yenu tu nawapenda. Jamani, nawakumbusha msiruke matangazo. Jamani, matangazo ndo mabosi zetu, ndo wanatupa hela za bando jamani, za kulipia wifi jamani, bills za wifi. Msiruke matangazo, acheni ya play mwanzo mwisho. Hey, mi kuweza. Basi bwana, Ali Kiba bwana, watu wanamsema, wanasema bwana, umemwacha mkeo Amina mzuri sana, cute, alikuwaga mweupe. Umeenda kuchukua huyo cheusi mangala mama, umeenda kumchukua mwanamke ana nyama, ana shepu, mwanamke mama eleweki, akienda kama anarudi, akirudi kama anaenda. Mwanamke eleweki, sura imemshupa, eleweki, mtu mzima mtoto, haeleweki ni vipi? Jamani sio mie, hayo maneno ya watu, hamkawii kuja kunichamba, wewe madam unasema wewe unajifanya watu. Sio mie, ni watu. Wanasema mwanamke mama haeleweki. Oh, mwanamke sijui yuko vipi vipi. Mwanamke nakwambia akienda kama anarudi. Mwanamke nakwambia na shingo sijui imekaa kaa nini. Basi na ile mawigi yake marangi rangi kama hii video. Nini hii video jamani? Na wigi lake la rangi rangi kama mpunga wa kisele. Jamani, mbona waja mna tabia mbaya? Ali Kiba achukue mwanamke wa design gani? Mwenyewe ndo kampenda huyo, mashallah, pambe kaona wanaendana. Nyie tena visokolo kunywa mmeanza. Mmemkalia kooni kaka wa watu. Sasa wote weupe itakuwaje? Muone watazama zeruzeru. Hamuoni Amina alivyokuwa mweupe, Ali Kiba alikuwa mweupe, watoto walikuwa wanatoka weupe pe kama tishu. Bora kamchukua huyo kidogo, sasa hivi wachanganye rangi. Watoto wakizaliwa kidogo afadhali. Hata wakazaliwa Pepsi Mirinda usoni weupe miguu meusi, lakini wamechanganya. Sura kachukua kwa baba mtoto, rangi ya miguu kachukua kwa mama, wewe uogopi. Nini lakini mnamsema Ali Kiba watu? Eti kamchukua mwanamke mbovu. Mwanamke mbovu, kuna mwanamke mbovu duniani. Duniani hakuna mwanamke mbovu, kila mwanamke mzima. Haya mbovu hiyo vipi?
Wa mama zetu wangekuwa bovu, sisi tungezaliwa? Hebu tuacheni maneno, tuacheni ngenja ngenja, tuacheni shengesha, tuacheni unani wa ajabu ajabu. Mbona mnakuwa Waswahili hivyo? Yaani mkisha kurupukaga tu mjanywa dawa zenu basi tena watu wakaelojua waogope kuwaposti wapenzi wao. Maana tena tutaogopa kuwaposti wapenzi wetu. Tukiposti tu wapenzi wetu mmekuja juu, hao nakwambia kama vishada ukatiala. Mnaanza kutuchambia wapenzi wetu, inahusu. Mimi nimposti mpenzi wangu mtu anichambe, aise tunachambana. Yaani wewe chambia huku mimi nachambia pale, na hivi ninavyopenda mambo hayo, ninavyoyapenda nginja nginja, ninavyopenda kuongea, ninavyopenda kuchamba, afu kwangu pambe tu ndo naona burudani. Mimi nikileta mpenzi wangu ukimchamba tunachambana. Sikubali mchambe shemeji yenu. Mupo. Basi bwana wakamchamba wakasema mwanamke ALY KIBA we muache. Huyu mwanamke wewe uendani naye. Huyu mwanamke wewe ALY KIBA anaonekana hakupendi, hana kuchuna, sijui jamani. Hata akimchuna ndo wa kwake, ndo kashampenda, ndo dada wa watu kashaweza bila vita. Siku hizi kuweza bila vita. Sasa hivi mimi nawaambiaje? Hatutumii akili. Hatutumii nguvu, tunatumia akili. Yaani kuna vitu unatumia tu akili kidogo pap tayari. Unaye bwana unatamba naye nginja nginja wa kwako. Halo. Nacheka kama zuri, vinauma, vinaumaje? Amina huko saizi unajisikiaje? Kuna mtu alicomment alisema mimi siku ya kwanza ex wangu kumposti girlfriend wake mpya nililia. Nililia mpaka basi. Sasa unalia nini? Wakati unamposti, anamposti wewe mwache amposti. Afu hata vidumugi hivyo wanakuja wanaachana, baadaye unakuja kujutia machozi yako uliyomwaga. Hakuna kulia, ni kukomaa na kukaza tu. Wanaume washazoea kutuchezea, wanaume washazoea kutufanya sisi kama si vitu gani. Kutuumiza roho, tuumie. Yaani mwanaume kwake hiyo ndo furaha. Akiona wewe unalia, unamlilia ndo furaha. Hakuna mwanaume ambaye anapenda wewe uwe jasiri akuache, uwe strong, usimame, usurvive tena sijui, ujipatie riziki zako, ufanye mambo yako kama watoto wako ulee. Hakuna kama mwanaume huyo. Wanaume wote wanapenda watu wache afu tuwe kwenye mitihani. Sasa mwaka huu kwenye kikao chetu cha mwisho tumejadiliana wanawake, hakuna kumlilia mwanaume. Umeona amekufika shingoni, maji ya shingo, muache aende zake. Kakutimua, ondoka. Usikubali kung'ang'ania, ndio nyinyi mnaopigwa hadi mnafumuka ubongo. Kwa nini unamng'ang'ania mtoto wa mtu? Kazaliwa na mama yake, akaliachia hilo litoke liende duniani, likahangaike na dunia. Haya wewe nini unachomng'ang'ania mtoto wa mtu? Hakuna kung'ang'ania watu. Umeona umechoka, toka zako. Nini? Fanya mambo yako, achana na habari hizo za kukaa unalialia, unang'ang'ania jitu, unaling'ang'ania la nini? Unakaa unang'ang'ania jitu lisokuwa na mpangilio, jitu lisokuwa na mpango, jitu lisokuwa na mbele wala nyuma. La kazi gani? Mimi sililii panya wa mtu yoyote sasa hivi. Mtu hataki aende. Kingine Amina ndugu yangu, ndoa sometimes inahitaji uvumilivu. Mtu anaenda mbele na kurudi nyuma, na wafunda wanawake wenzangu, sometimes tu tunavumilia, tusijivijaze vichwa vyetu maji. Wanaume wao wameumbiwa tamaa, sio kwamba akienda kuchiti nje akupende, anakupenda sana wewe mwanamke wake, ila wana tamaa, anaenda na chiti afu ndo anarudi. Ndio maana wazazi wetu walikuwa wanavumilia tunazaliwa 6, 7, 8, kwa sababu anamwacha, anajua huyu mwache akachiti, ana tamaa tu. Anaenda anachiti, anarudi. Mambo ya kuchiti yalianza toka enzi za mama zetu, bibi zetu. Kwa hiyo sometimes tusome alama za nyakati, tuvumilie. Kama hivyo Amina, umechukua maamuzi, umemwacha huyo bwana, huyo bwana kakaa kuomba msamaha sana, umekataa, kavumilia, kachoka, kaona avute ngoma karibu, aitangaze hadharani, mambo mpwiru mpwiru, watu ndo kama hivyo, wifi tunaye na tunatamba naye, wewe uogopi? Amina saizi uko unaumia, roho inakuuma ukiona hizo post, ila jikaze, ndo ukubwa, rudi wewe Muislamu, ALY KIBA anaoa wote.